Amekaa siti ya dirishani, yeye yuko mbele yangu, mimi niko nyuma yake, mimi pia nimekaa siti ya dirishani. Anakuja mtoto mmoja mchafu mchafu dirishani kule, mchafu mchafu, nguo zimetoboka toboka. Yule mtoto akafika pale, huyu bana kuna kitu alikuwa amenunua anakula, sijui ni kitu gani sikumbuki, lakini yule mtoto dirisha lake lilikuwa wazi. Huyu bana, yule mtoto akanyoosha mkono. Yule mtoto miongoni mwa maneno aliyoyasema, baba nisaidie, njaa inaniuma, nisaidie 200 nikale. Yule bana aliupiga mkono wa yule mtoto pa! Kama hiyo haikutosha, kabla ile gari haijaondoka, wakati inataka kuanza kuondoka, yule bana akasukuma mate kutoka katika kinywa chake akamtemea yule mtoto. Inna lillahi. Kwa kweli mimi sio mkorofi, lakini siku hiyo kidogo nilionyesha ukorofi. Nilighadhibika sana na matendo ya huyu bwana. Huyu ndiye mtoto wa jamii aliyetengwa na jamii. Wallahi, huku mitaani kwenu wako wengi humu, hata humu pengine mnapita humu Songea wapo. Lakini nini nyie mnawaambia? Inafikia kipindi nyie mnawaambia hawa wamezoea, hawa hii ndo anayegeuza ajira, hawa wana wazazi wao wamewatuma waje kuomba hawa. Yani kana kwamba we unajua maisha ya yule mtoto, yani kana kwamba we unajua, pengine haumjui, ndio kwanza unamuona, labda pengine kweli wapo hao unaowasema. Je, una uhakika huyu unayemnyanyasa, huyu unayemfukuza, huyu unayemsema vibaya, je, huyu kweli ndio katika hao? Una uhakika huo? Kwani hata kama kweli we hautaki kumpa hiyo 200 yako, kwani we ukinyamaza tu, ukifunga tu kile kinywa chako, we utaharibikiwa nini we katika maisha yako mpaka unamsema kwa maneno mabaya? Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Moja katika walimu zetu almarhum Sheikh Omar Bashiri kule Mwembe Chai, kipindi hicho tuko wadogo wadogo sana, miaka hiyo ya zamani, tunaenda kusoma soma haya masomo ya Biblia na nini na nini. Sasa Sheikh siku moja akasema, akamwita kaka yangu mmoja anaitwa Sheikh Saidi Kinyogoli, sijui kama mnamjua, alipata kuja katika mji huu miaka 7-8 iliyopita. Anamwambia, muogopeni Mwenyezi Mungu, lakini pia waogopeni sana wanadamu. Hii neno waogopeni pia sana wanadamu likatushtua. Kwa nini? Akasema inafikia kipindi wanadamu, inafikia kipindi wewe utafanya kosa, utatubia, utafanya istighfari, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini mwanadamu leo amekuona Aisha, maisha yako ya hapa Songea unayoishi, inawezekana pengine umekusudia kabisa kubadilika, kurudi kwa Mungu wako. Kama ulikuwa mzinifu mzinifu, ulikuwa mtu wa ovyo ovyo, ulikuwa ukivaa ovyo ovyo, umekusudia kabisa ukamuomba msamaha Mungu wako, ukarejea kwa Mungu wako. Pengine ukaamua kutoka hata hapa Songea, ukaenda kwenu na Mtumbo, ukaenda kwenu Mbinga, ukaenda kwenu Kilosa, ukaenda kwenu huko. Basi umeenda huko umekaa, siku umerudi hapa mjini mwenyewe kujisemea watu kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka puka, umevaa ile mijaribabu yako mikubwa mikubwa, umepiga nikabu lako mwenyewe, unakuja hapa. Basi watu watakaokuona katika jamii watasema, mmemuona Aisha ana lolote, cheki ile minikabu, cheki ile mijaribabu, mzinifu mkubwa yule, yule si alifumaniwa ule mwaka juzi yule, hana lolote yule. Inna lillahi. Shekhe akasema muogopeni Mwenyezi Mungu, lakini pia waogopeni sana wanadamu, kwa maana Mwenyezi Mungu anasamehe hawa wanadamu hawa, wao wanaendelea kukusimanga, wanaendelea kukunyanyasa, wanaendelea kukusema vibaya. Moja katika masiku tuko katika mji wa Tanga. Pale Tanga kuna uwanja unaitwa Tangamano. Uwanja ule mara nyingi tulikuwa tukiutumia miaka ile kufanya mihadhara mikubwa mikubwa. Miaka mingi kiasi iliyopita tukapokea simu kutoka kwa moja katika jamaa zetu wa Uarabuni, ambako shekhe mara nyingi huwa anafanya ziara.
Wale mabwana huwa mara kwa mara wakiguswa wanakuja wanatoa misaada kupitia sisi ambao wakati mwingine tunakutana na watu wengi, wakati mwingine tunajua shida za watu wengi, wakati mwingine tunajua changamoto za watu wengi. Basi wale mabwana kwa kuwa wanajua shughuli zetu, wa kupitia sisi inafikia kipindi wanakuja na misaada yao Tanzania. Sio kila mwaka inatokea. Sasa mwaka huo ambao tuko pale Tangamano, hawa mabwana wamekuja, hawa mabwana wameshuka mpaka Dar es Salaam. Kwa kuwa tuko Tangamano, tunafanya kongamano kule Tanga, hawa mabwana tukawaambia, jamani, chukueni magari, chukueni makosta, tieni mavitu yenu mliokuja nayo na kila kitu mnachotaka kuja kutoa msaada. Safari hii sio Dar es Salaam tena, safari hii muje Tanga, kwa sababu sisi pia tuko Tanga, tunafanya dawa huku Tanga, njooni Tanga. Wale mabwana moja kwa moja wakiongozwa na wenyeji wakafika mpaka Tanga. Tuseme la ilaha illa Allah. Sikiliza vizuri, dakika chache namalizia, alafu na wewe leo upewe kazi uende ukaifanye kazi hiyo. Tuseme insha Allah. Mtoto wa jamii aliyesahaulika katika jamii, tuseme la ilaha illa Allah. Wale mabwana walipofika, tukaenda moja katika misikiti ambayo tulioenda kuswali pembezoni kidogo mwa mji na wale wageni wetu. Tulipofika pale, jambo la kwanza, salamu ilipotoka, tulipomaliza tu taratibu za swala, tukamfuata imamu, tukamwambia imamu, hawa unawaona ni wageni, sio Watanzania hawa, wametoka mbali katika mataifa ya Arabu huko. Hawa mabwana wanatoa misaada, hawa mabwana wametufata sisi kwa sababu sisi tuko Tanga na sisi ni wageni hapa Tanga. Sisi tumeamua kutumia maimamu nyie ili tuwafikie watu wenye uhitaji. Tuseme la ilaha illa Allah. Ikafikia kipindi imamu anatuambia, bana, hapa mimi sina takwimu wala sijui, hebu ngoja kwanza tufanye utafiti. Allahu akbar. Sasa wakati tunaongea taratibu zile, pembeni kuna bwana mmoja, yeye alichelewa swala, alikuwa anaswali peke yake. Alipotoa tu salamu, yule bwana akainuka haraka haraka, akaja akasogea. Aliposogea anamwambia imamu wake, anamwambia imamu, hivi hukumbuki nyumba ya tatu kutoka hapa katika msikiti, mbona pia kuna yatima, kuna mtoto pale yatima? Imamu akasema, ala, nimekumbuka. Sisi kupitia wageni wetu wale tukasema, jamani, basi kama ni hivyo ndivyo ilivyo, basi tuanze na hapa hapa, kwa sababu ni nyumba ya tatu mmesema ni karibu, basi tuanze hapa hapa. Tuseme la ilaha illa Allah. Tukatoka sisi wageni wetu, jopo la imamu na waumini wengine wachache, tukatoka moja kwa moja tukabisha hodi mpaka katika ile nyumba. Tuseme la ilaha illa Allah. Tulipobisha hodi, kumbuka huo ulikuwa ni mwezi wa Ramadhan, ni mchana wa Ramadhan. Tumebisha hodi katika ile nyumba, ile nyumba inafunguliwa. Tulichokutana nacho pale sebuleni, tunakuta mdada mmoja. Dada huyu anaonekana ni haya mashangazi ya mjini haya. Dada ameshika pleti ya wali kwa mkono wake wa kulia, alafu ameshika kijiko kwa mkono wa kushoto, anachota wali anatia katika kinywa, akiweka mezani ile sahani yake, anachukua tableti lake, anachati, anaperuzi, anapangusa, yuko duniani. Dada ukimwangalia ni katika yale mashangazi ya mjini hasa. Yani hayo mavazi tuliyomkuta nayo pale, ile kula hatukushtuka tukasema labda huyu mwanamke pengine yuko katika mambo yake yale, inawezekana, au pengine ana maradhi, kwa hiyo sio vibaya, pengine anakula kwa sababu ya dharura. Lakini hivyo namna tulivyomkuta, Allahu akbar, mambo mengine hayasimuliki, lakini tosheka na maelezo, linaonekana ni shangazi la mjini hasa, kula kibukta mpaka humu kwenye mapaja, humu chini mavikuku mavikuku huku, yani namna alivyojikokoboa huo katika huo uso, inna lillahi, ni hatari tupu.
Mtihani. Nasikia bure Mwarabu mmoja, astaghfirullah, astaghfirullah. Tukasema leo tumeavagaa, tumewaleta Waarabu hapa, hii ishakuwa hatari. Sasa ikabidi tufanye haraka haraka. Kilichotuleta ni nini? Tunamwambia e bana, sisi hapa tumekuja, tumesikia nyumba hii kuna yatima, na sisi tumekuja kwa ajili ya kutoa msaada. Wewe tuambie mama, huyo yatima yuko wapi? Dada anatuonyesha kidole, tunatazama ukutani mwisho kule kabisa pembezoni, kweli tunakiona kitoto kidogodogo kati ya miaka 5 hivi, miaka 6 hivi, kitoto kidogodogo. Kile kitoto kimeinamisha shingo namna hii, kimeinamisha shingo namna hii, kinanung'unika. Alafu tunatazama kule kulia pembezoni, tunaona kuna watoto wawili, watoto wawili wanakula, wako katika sahani wanakula chakula. Tukauliza, mbona huyu yatima inaonekana yuko kule pembezoni, afu anaonekana kama mtu mnyonge mwenye huzuni, lakini hawa wengine wako huku wanakula. Yule dada alichokijibu anasema, huyo jamani ana majonzi huyo, tokea alivyokufa baba yake na mama yake, mtihani huu, ana majonzi. Nini kilitokea? Nini ilikuwaje? Hii story, huyu inasemekana baba yake na mama yake huyu mtoto yatima walikuwa ni watu wenye uwezo kiasi kwamba cha kumiliki nyumba moja, mbili, tatu, lakini pia magari mawili matatu, maduka mawili matatu. Nini kilitokea? Moja katika masiku wametoka nyumbani kwao Tanga mjini, wanakwenda katika ardhi ya Pongwe. Kabla hawajafika Pongwe, walivyofika maeneo ya stendi pale, nafikiri wanaita Kange kama sikosei, mbele kidogo walipata ajali mbaya mno. Pale pale watu watatu waliokuwa kwenye gari ile, nani na nani? Alikuwa mkewe, alikuwa baba, kilikuwa na kitoto kidogo dogo ambacho kilikuwa kina miezi 3 4 tokea kimezaliwa. Familia hii ilikuwa ni familia ya watu wanne, huyu mdada, huyu msichana, hichi kidogodogo ambacho leo ndo tunakizungumza kama kiyatima, lakini pia baba yake na mama yake na kidogo chake kidogodogo kilichokuwa kichanga ambacho kimezaliwa. Wale watu watatu wote wakafa katika ajali. Huyu yeye alikuwa ameanzishwa nasali. Kilichomnusuru siku hiyo, wakati baba mama na yule mdogo wake wanakwenda kule Pongwe kusalimia, yeye kilikuwa kimepelekwa shule hiyo asubuhi. Sasa alipokufa huyu dada yake, ndio hili shangazi, ndio hili shangingi, ndio hili ngingi ambalo limekuja sasa limerithi mamlaka ya huyu kaka yake katika yale maduka, nyumba, gari. Yeye ndio ana jukumu la kumlea huyu mtoto. Lakini kumbe roho yake ni mbaya. Hawa watoto wawili wanaonekana wanaokula kule ndio watoto wake wa kuzaa. Yeye amehangaika hangaika, hana ndoa, mambo yake ni ya ovyo, ni mtu ambaye anahitajika vibaya sana katika ule mji. Baada ya kufa kaka yake, akaona sasa hapa amepata maisha. Sasa wakati amehamia katika ile nyumba, alitakiwa amlee vizuri, amtazame vizuri, lakini kumbe yeye alimtazama kwa jicho lingine. Huyu mtoto akamuona kama adui, huyu ndiye anayemzuia yeye kumiliki zile mali moja kwa moja. Lengo lake alitaka kumwangamiza huyu mtoto. Inna lillahi, mtoto wa jamii aliyesahaulika katika jamii, tuseme la ilaha illa Allah. Lengo lake lilikuwa kumwangamiza. Yani wakati huo mpaka tunakwenda pale, kumbe huyu mtoto hata shule alikuwa ameachishwa, hasomi tena. Huyu mtoto alikuwa mtu ambaye wa kukaa nyumbani, yani yeye ndio amegeuzwa kuwa house girl, kitoto kidogodogo tu, lakini ndio kimegeuzwa kuwa house girl pale nyumbani. Anaulizwa yule dada, lile shangazi, mbona yule mnyonge amekaa peke yake kule? Huyo sijui tokea alivyokufa baba yake na mama yake ndio mnyonge mnyonge hivyo, sijui hivi na hivi. Wakati anatoa yale maelezo, kile kitoto pale pale kilipo, machozi yanaanza kumtiririka, machozi yanaanza kumdondoka. Watu wenye akili tayari washatambua, hapa hakuko sawa, hapa huyu dada inaonekana anatuongopea huyu.
Sasa nini kilitokea? Yule mtoto kwa mara ya kwanza akaona amepata mtetezi, akaona amepata mtu ambaye anaweza kumtetea, akaona ukombozi umekuja. Siku zote hizo alikuwa amefungiwa katika nyumba, anateseka. Mtoto akapaza sauti, machozi yanamtoka, analia kwa kwikwi, anasema, mashehe, ngoja leo niseme ukweli kwa mara ya kwanza. Yule shangazi akamkazia macho yule mtoto. Alipomkazia macho, mmoja katika sisi, kuna mmoja ni mpambe mpambe sana, akatoka akaenda akasimama pale pale kwa shangazi, ili shangazi asimfike kwa macho yule mtoto, yani akawa amemkinga namna hii, ili tusikilize maneno ya mtoto. Tuseme la ilaha illa Allah. Mtoto anasema, mimi katika nyumba hii ndio nimekuwa house girl. Mashehe, sasa hivi hata hiyo shule mimi sisomi tena, nimekuwa dada wa nyumbani, nateseka, nahangaika. Hivi hapa mnavyoniona, njaa inaniuma, mimi sijafunga kwa umri wangu huu, lakini sithubutu kusogea katika ile sahani ambayo pale wenzangu wanakula pale. Nikisogea pale kitakachonikuta ni kipigo. Mtoto anaonyesha katika kiganja chake huku kuna sehemu kuna sugu, anasema moja katika masiku alisuguliwa na shangazi yake katika sakafu mpaka damu zikamtoka. Yani histori wakati inasimuliwa, yule mtoto analia kwa kwikwi. Tuseme la ilaha illa Allah. Mambo mengi mazito aliyoelezea huyu mtoto, kiasi kwamba pengine yote nikiyamaliza hapa kuyasema, muda tutakuwa tumeumaliza, muda hautotosha, lakini hatobakia hata mmoja katika viwanja hivi. Kila mmoja atatoa machozi kwa mateso aliyopitia huyu mtoto, mtoto wa jamii aliyesahaulika katika jamii. Tuseme la ilaha illa Allah. Anasema wakati mwingine mimi ndio nimekuwa house girl katika hii nyumba, kiasi kwamba umeme unakatika pengine siku nyingine katika hii nyumba, eti shangazi mimi ananipa boksi, ananiambia nimpepee yule mwanawe yule pale, yule pale mpaka alale. Yule akilala mimi ndo naruhusiwa kulala. Tazama mtoto wa jamii aliyetengwa na jamii. Mtoto yule, mlango ule uko wazi. Mtoto yule alipoyasema mengi aliyasema, muda hautoshi, mazito, kila mmoja katika sisi machozi yalimtoka, alilia. Wale wageni ilifikia kipindi hawaelewi wakati mwingine neno moja moja katika yale lugha anayoongea yule mtoto, lakini wao pia walisikitika kwa kiwango kikubwa. Yule mtoto alichomoka spidi, alichomoka spidi, akapita katika ule mlango mbio, anakimbia. Nyuma pale kuna sehemu linaitwa Mabawa pale Tanga pale, baba yake na mama yake na mdogo yake wote wamezikwa. Kaburi la baba hapa, mama hapa, mtoto hapa. Yule mtoto kumbe anakimbia, sisi tunatoka tunasema huyu mtoto anaenda wapi? Tunaanza kumkimbiza sasa, tunakunja kanzu zetu, tunamkimbiza. Yule mtoto anaingia makaburini. Alipofika makaburini, yule mtoto akapiga magoti mpaka katika kaburi la baba yake, analipiga piga kwa mikono miwili lile kaburi la baba yake, anaita baba, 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 uko wapi baba? Nateseka baba, njoo nichukue na mimi baba, nije huko huko baba. Mtoto analia kwa kwikwi. Si tumefika pale, tunamwangalia yule mtoto, tunamwangalia yule mtoto namna alivyokuwa akilia kwa uchungu. Mtoto wa jamii aliyesahaulika katika jamii. Hili ni moja katika mambo tuliyoyavumbua. Wallahi wabillahi, ndugu zangu, ndugu zangu, watoto hawa wanateseka. Usithubutu, hata kama hauna moyo wa kumsaidia. Wewe huwezi jua historia yake. Wewe unamkuta pengine, baba naomba shilingi 100 nikale, baba naomba 200 nikale. Wewe unamsukuma au unamtukana au unamnyanyasa au unampiga. Inna lillahi. Huwezi jua aliyoyapitia. Kwani wewe hata kama hutaki kumpa, si unyamaze tu? Kwani lazima umtukane? Wanapitia mambo magumu. Tulipoyaona haya, tukapeleka kesi hii serikali za mitaa, sijui ustawi wa jamii, wakatafutwa. Huyu dada akapokonywa kila kitu, umiliki Zile mali na kila kitu, mtoto huyu akawekwa katika usimamizi mwingine. Walillahi alhamdu, wale wageni wetu tulipowaeleza mambo yale kwa kina, moja katika wale wageni wetu akasema, mtoto huyu nitamsomesha kuanzia nasari mpaka university kwa pesa yangu mimi. Kila kitu kilichomuhusu kuhusu urithi wake wa baba yake mwekeeni akiba, mimi nitajitolea kumsomesha mtoto huyu. Walillahi alhamdu. Sasa hivi kidogo ni binti mkubwa kidogo, Mwenyezi Mungu amejalia. Haya yote yanavumbuliwa kupitia hadhara zetu hizi, watu tunaokutana nao, aina ya mikutano tunayoifanya, lakini wapo watu wanadharau jitihada kama hizi. Tuseme la ilaha illa Allah. Hii tokea siku hiyo ikamuhamasisha Sheikh Sharif Adinani Al-Fauzan pamoja na jopo la taasisi hii ya Al-Markazu Safina Islamic Propagation Center kuandaa mikakati maalum, mipango maalum kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa jamii aliyeteseka katika jamii, mtoto wa jamii aliyesahaulika katika jamii, mtoto wa jamii aliyetengwa na jamii. Tuseme la ilaha illa Allah. Leo wakati ambao tunaenda kuingia katika addu'a nur, tunaenda kumwambia Mwenyezi Mungu ang'arishe nuru zetu.
Mpaka akawa analia, na sisi wote tuliokuwa pale katika hadhira ile tulivyokwenda kutembea kumuona yule mtoto, akawa anasema analia kwa kwikwi, akawa anatuambia mashehe, huyo shangazi yangu ni muongo, hana wema anaonifanyia, na wala mimi silii kwa sababu eti ya kukumbuka baba yangu kafa. Hapana, nalia maisha anayoniendesha nayo na ubaya anaonifanyia katika maisha yangu. Mimi nikitaka kuamka asubuhi siamshi kama wanavyoamsha wenzangu. Mama au shangazi anakuja na maji ya baridi, tena anayaweka kwenye friji special kwa ajili yangu, aja ananimwagia yale maji ya baridi. Akinimwagia kama sijastuka, anachukua na bakora ananichapa juu yake. Angalia yatima wanavyoteswa. Wewe unakaa unakula, unakaa unalala, una maisha mazuri, una watoto wako, unalipa school fees karibuni milioni 3, watoto wako wanasoma. Yuko wapi yatima ambaye alitakiwa atizamwe na wewe? Maisha yako umeelekeza katika hali ya namna gani? Nini ulichojiandalia kwa Mola wako? Wema gani uliofanya kwa Mwenyezi Mungu mpaka Allah aende akakupe janna? Akawa anazidi kutuhadisia, hili ndio lilituchosha na kutuumiza, na wengine tukawa tunalia. Maana mimi nilikuwa mkalimani na watafsiria wale Waarabu wale tuliokuja nao pale, wenyewe walilia mpaka wakasema maneno mabaya kwa yule mwanamke alikuwa akimtesa yule mtoto Firdaus. Firdaus anasema siku nikifanya kosa, na sio kufanya kosa, kufanya kosa kwenyewe labda kampa kazi ya kufanya, manake anachukua nguo zake, nguo za watoto wake wale wawili zote afue yule mtoto. Labda imetokea kafua hajamaliza, hilo linakuwa ni kosa kwa Firdaus, achukuliwa alafu anaenda kuadhibiwa. Mnajua adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni mbaya. Allahu akbar. Mama huyu shangazi aliyochukua dhamana ya kumlea huyu mtoto, achukua mwiko ule, mwiko wa kupikia chakula, mnaujua eh? Achukua mwiko anampiga, alafu amvua nguo huku kwenye mshikio wa mwiko anamuingiza katika sehemu zake sasa. Allahu akbar. Jamani, kuna viumbe wana roho mbaya sana. Kuna viumbe ambao hawaoni haya. Alafu ndio wanawake, je, mmeumbwa kwa huruma? Iko wapi huruma yako mwanamke? Mtoto anasema aniingiza mwiko katika sehemu zangu. Hivi ninavyoambia hapa hakuona haya, kwa sababu kaona kama watetezi wamekuja siku hiyo. Asema madonda yamenijaa huku mnaponiona shekhe. Mtoto wa miaka karibuni 7 kwenda 8 anazungumza maneno mazito namna hiyo. Uko wapi huruma wanawake Waislamu? Iko wapi huruma yako? Wewe wakaa na mtoto wako unakula vizuri, mnakula chakula safi, mnakula vizuri, milo yote mitatu mpaka minne, watoto wanakula vizuri zaidi. Hujui tonge ya yatima iko wapi? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anazifanya hali zetu kuwa ngumu za kimaisha, kwa sababu majukumu yetu tumeyasahau. Miongoni mwa majukumu yetu ni kuwasaidia na kuwalaza na kuwavisha na kuwalisha hao watoto yatima.
Lakini tumesahau, tunapuuza, tunaona ni jambo la kawaida. Allah anatukumbusha, kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa takuluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma kalla idha duqatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan safa. Mungu anatuambia si hivyo, nyinyi mnakosea, mna makosa wanadamu, bal la tukrimuna alyatima. Maisha yenu tunayafanya kuwa magumu kwa sababu hamwakirimu yatima, hamwatizami yatima. Wewe unajijali wewe na tumbo lako. Tukiuliza hapa nani watoto wake hawajala? Hakuna, kila mtu kahakikisha. Lakini tukiuliza kuna siku hata moja jirani yako aliacha watoto yatima wale, uliwahi kuwaauni, kuwajulia hali angalau? Hakuna. Alafu tunahitaji Mungu atufanyie ya kwetu. Muda mwingine Allah anatia uzito katika mambo yetu, kama alivyosema, hamwakirimu mayatima wala kuwalisha masikini, hamwasaidii. Muda mwingine Mungu anatia uzito na kuyafanya maisha kuwa magumu kwa sababu ya kusahau majukumu yetu na majukumu ambayo ya kusaidia wale waliokuwa wahitaji. Leo hii nataka mimi na nyinyi semeni insha Allah. Nyosha mkono wako wa kulia juu, nyosha mkono wako wa kulia juu, itikia insha Allah, insha Allah. Sema ee Mwenyezi Mungu, toa sauti, ee Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nakusudia kujitakasa kwako, kujisafisha kwako juu ya kadhia ya kuwasaidia na kuwalisha watoto yatima. Ee Mwenyezi Mungu, kama nilikata ahadi hiyo katika maisha yangu ya nyuma, nisamehe Mola wangu, nipe nguvu na uwezo wa kuwasaidia yatima, wa kufanya majukumu yangu kwa yatima. Amin, amin, amin. Shusha mkono wako. Leo nataka tufanye jambo ambalo litakwenda kutufariji sisi siku ya Kiyama, kukutana na Mtume Muhammadi.